Sheikh Muhammad Ibn Abdul-Wahhab ambaye tumeona mwaka aliozaliwa mwaka 1115 na alikufa mwaka 1206 Hijiria, alikuwa na mawaqif na tasawuf na alikuwa na mawaqif na rijalu tasawuf. Si kweli kama Sheikh Muhammad bin Abdul-Wahhab alipinga tasawuf, si kweli. Yakina nakwambia Sheikh Muhammad Ibn Abdul-Wahhab ni kama Ibn al-Qayyim, ni kama Ibn Taymiyyah, as-sufiyya al-haqiqiyya, as-sufiyya al-mushriqa, at-tasawuf al-mushriq ameikubali, tasawuf al-haqaiq, sufiyya al-haqaiq ameikubali na amewakubali rijalu tasawuf. Sheikh Muhammad Ibn Abdul-Wahhab. Jamia ya al-Malik al-Imam Muhammad bin Saud al-Islamia, Jami'atu al-Imam Muhammad bin Saud al-Islamia ambayo kwamba iko Riyadh, ilifanya siku moja wiki nzima sherehe kwa wiki nzima, ikaitwa Usbuu al-Sheikh Muhammad Ibn Abdul-Wahhab, wiki ya shekhe, Usbuu al-Sheikh. Kukatoleshwa vitabu vya shekhe, vikachapishwa, vikatoleshwa vitabu vyake vyote ambavyo vilifikiria karibu mujalladi 12, vitabu vya Shekhe Muhammad Ibn Abdul-Wahhab vilotoleshwa ni Jamiat al-Imam Muhammad bin Saud iliyoko Riyadh katika Usbuu Sheikh Muhammad Ibn Abdul-Wahhab. Vitabu vile vilivyotoleshwa ambavyo masokoni mtu akivitaka atavipata, ndani vimesoma, ndani kuna maneno ya Sheikh Muhammad Ibn Abdul-Wahhab kuisifu tasawuf. Nitakusomea maneno haya na yako mengi, ukitaka tutakuonyesha mengine. Asema idh kana man yantasibu ila ad-din minhum man yata'ana bil-ilm wal-fiqh wa yaqulu bihi kal-fuqaha wa minhum man yata'ana al-ibadata wa talaba al-akhirati kas-sufiyyah fab'atha Allahu nabiyahu bihadha ad-din al-jami' lin-naw'ain ay al-fiqh wat-tasawuf. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad Ibn Abdul-Wahhab bil harf al-wahid, sikuzidisha sikupunguza. Msikilize akwambia hivi, Mwenyezi Mungu alimtumiliza mtume kwa dini, na ikawa watu katika dini kuna ambao kwamba washughulika na elimu na fikihi tu, na saa zote wao ni elimu na fikihi kalfuqaha, na kuna wengine wao shughuli yao ni ibada na kuitafuta akhira kasufia, kama sufia. Mwenyezi Mungu amemtumiliza mtume bihadha din, kwa hii dini aljami' linnawain, ambayo imekusanya hizi sampuli mbili. Ni sampuli gani na gani? Fiqihi na tasawuf. Sasa yafaa haifai tasawuf? Huyo ni Sheikh Muhammad bin Abdul-Wahhab bin Sulaiman bin Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Rashid. Sasa yafaa kimtazamo wake tasawuf haifai? Ameikubali na hakuna mawaqifu mengi, lakini wakati ndio nimeuchunga.